Mdogo wangu, nimekuita hapa kuna ishu. Nakuomba usiniangushe.
Ishu gani hiyo dadangu? Yaani mimi siwezi kukuangusha ishu yoyote ile utakaonipa hata ya kukaba.
Kuna kikaka kinajifanya kina hela hela, sasa ukichume. Yaani hela zake zinamwasha. Hapa nitampigia simu usiniangushe. Na kujua.
Ah, mimi siongei chochote. Yaani akija, yani neno lako ni sheria dadangu. Mnamalizana, mimi tunaondoka.
Ila sasa yule ana hela keshi, ameniambia atanitumia kwenye simu mdogo wangu. Yaani wewe akija hapa anakuchukua unaenda naye. Akishamaliza tu mimi hela ananitumia nakupa mdogo wangu.
Sema dadangu tena ubabaifu huo. So unajua mimi masuala ya ubabaifu sitaki, mdogo wako nimechangamka. Oh, ishu kama hizo mtu awe na hela kamili. Ah, lakini sawa kwa sababu si dadangu. Mimi nakuamini, najua wewe hutaniangusha.
Au niamini mdogo wangu?
Nakuamini dadangu, damu yangu wewe.
Ngoja tumpige tena hapa hapa. No. Subiri. Mpaka yani nilivyochanganyikiwa eti nataka nianze kupiga simu kama hiki. Hatari. Yaani bidii la hela ile ya Mungu siliachi.
Sijui aje kwanza.
Pokea basi na wewe haraka. Alo. Mambo vipi rafiki yangu? Sasa iko hivi, ile issue ile ulioniambia imekamilika. Kwa ufanya haraka, ni huku mwali kashakubali. Au uko mbali ya? Aya, ndio maana nakupendaga. Jamani, fanya haraka jamani. Huyu mtu atagaili. Anakuja ndugu wangu.
Ayo, sijali umeisha.
Atokee tambalia huyo hapo huyo. Naona bonge la bwana.
Vipi Sister Feti?
Poa, niambie.
Safi.
Chombo umekiona iko?
Safi na salama. So shongea naye kila kitu?
Ah, shamaliza kitambo sana.
Na ukubali hapo. Basi hamna shida. Baadaye basi tutasomana.
Niangushe.
Shida ni
Mjumbe, tumekuja hapa na mdai dadangu hela yangu ina siku ya tatu. Mjumbe, kila nikimwambia dada naomba hela yangu ananizungusha, naomba hela yangu ananizungusha. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa ili unisaidie.
Wewe dada, unaitwa Dafeti?
Be,
Dafeti, una shida gani? Mbona hutaki kumpa hela yake huyu mwenzako?
Mjumbe bwana, ni kweli ananidai, ila nimemwambia nivumilie, kuna mtu ambaye aloniahidi kunipa hela mpaka saizi hajanitumia. Ko nashangaa mtu umekuja hapa na nimwambia kabisa nitamlipa, nitakulipa mdogo wangu.
Utanipa lini dada? Siku ya tatu hela yangu. Mimi mwenyewe na matumizi yangu, mimi nataka hela yangu.
Unajua, nataka niwaambieni kitu kimoja, sawa eh? Haya maisha sasa hivi jinsi yalivyo yamebadilika sana. Kwanza kumekuwa na utapeli alafu haijalishi utapeli ni mwanamke au ni mwanaume. Inawezekana huyu anayemdai ili apate hiyo pesa ndo akulipe wewe, inawezekana huyo ndo anamsumbua na ndio maana wewe pesa uipate. Na pia inawezekana pia kwamba pesa huyu ameshatumiwa tayari, lakini kwa sababu huyu anataka kudhulumu ndio maana anakusumbua. Sasa nifanye kitu kimoja. Mimi wananiita mjumbe msomi, mimi ni mtu wa kunyoosha mambo tu, sipendagi kupindisha pindisha. Hapa cha kufanya, huyo mtu wewe unamfahamu?
Ndio.
Anaitwa nani?
Atibu, ni mrefu mrefu hivi.
Hey, huyu Atibu yule Tolu?
Ndio, ndio huyo huyo.
Anajisifu sifu, anasema yeye ana hela, mimi na hela. Subiri, nani? Nani Abedi? Si unamfahamu Atibu? Yule Tolu ye. Naomba kanitie mara moja. Wakati sisi tunaendelea na kikao, mimi naomba uwai faster. Ni dakika 5 nakupa wewe awe ashafika hapa.
Oh, haina shida.
Haya. Nimemtuma kijana wangu huyu mzee wa kazi. Yaani kwanza akigoma kuja, anachezea huko huko mikono.
Mdogo wangu nitakulipa sasa nini kufika mpaka huko lakini.
Ah, mimi nataka hela tu dadangu. Hayo mengine mimi siyataki. Nataka haki, hela yangu nipewe basi.
Afadhali hapo nakuja.
Mjumbe, mimi nimemleta Atibu hapa.
Sasa hizi mjumbe.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa. Sasa bwana Atibu, hapa imekuja kesi. Na hii kesi mimi kuisolve kwake ni kukuita wewe. Huyu bibi hapo unamfahamu?
Sister Feti. Namfahamu.
Ni nani yako?
Au ni dadangu, tunakuwaga na mitikasi fulani hivi, harakati harakati fulani hivi, ananisaidiaga kwenye moja na mbili.
Ah. Sasa huyu bwana akaleta malalamiko hapa, anakudai. Kwa hiyo inatakiwa umlipe pesa yako, kwa sababu yeye mwenyewe pia anadaiwa. Hiyo pesa utakaomlipa ndio amlipe huyu.
Na mjumbe, kwanza kabisa ni kweli Sister Feti ananidai hela yake, na nadhani leo ni siku kama ya tatu hivi inaelekea ya nne, na nilimwambia kwamba hela nitamlipa siku ile ile, ila ilitokea mitikasi fulani hapa kati, tunavyojua sasa hivi hali ngumu, nikashindwa kufanyaje kumpa kwa wakati. Ila sasa naomba tu niwahakikishie kwamba hela yako Dafeti nitakupa. Mimi siwezi kumtumia mtu bure.
Yaani kumtumia mtu kivipi?
Yaani siwezi kumtumia mtu bure yani.
Ah, yani dadavua, yani elezea vizuri, yani kwamba hiyo pesa unadaiwa wewe ni kwa sababu ya nini?
Yaani mzee, kama unavyojua maisha yetu si vijana, kuna muda inafika uelewi. Kwa hiyo yani Sister Feti hapa ndo aniunganishiaga yani vidada vidada hivi mitaani. Kwa hiyo mimi nakuwa namzingatia maokoto yani. Napata hela, namfuata Sister Feti, sielewi, anaambia nishughulikie, natafutia kadada na maliza shida zangu. Kwa hiyo ndo alinitafutia dada hapo. Asa naye kaja wakati mbaya, kaja wakati ambao sina hela yani. Ila sio kwamba sitamlipa. Dada, hela yako nitakupa. Mimi siwezi kutumia bure.
Yaani nataka niombeeni kitu kimoja. Wewe dada, wewe unaenda jela wewe. Kama unawachukua hawa watoto hawa wa kike hawa unawauza tena mpaka kwa mkopo, wewe unaenda jela. Yaani umefanya kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana. Na wewe pia wewe upate hela yoyote. Alikwambia nani kuuza mwili wako kwa kukopa au kuuza mwili wako ili upate pesa ili iweje? Nyinyi mnaambukiza watu maradhi.
Mjumbe, kesi ishafika kwa mimi nataka hela yangu basi.
Kwani lazima utumie kwa mpaka kwa pesa?
Sasa
kwani kuishi kawaida tu mkatumiana kwa kufurahi na kwa kuenjoy ni shida gani?
We mjumbe unasemaje? Mjumbe, nilale na mtu bure, yani bure kabisa. We mjumbe wewe, nataka hela yangu hiyo biashara, mimi nafanya biashara.
Hiyo biashara sio ya halali. Kwa nini? Yaani unadai pesa kumbe biashara yenyewe ni haramu ya kujiuza.
Mbona wewe nilikupa?
Eh?
Eh, wewe mbona nilikupa usemi kama jela basi uende na wewe.
Sasa hata kama ndo uliniuzia ndo useme sasa, ndo useme kwa watu, useme kwa watu. Hii.
Wewe ndo umetaka siri itoke mjumbe. Wewe ulinilipa hela yangu ndo maana nikakaa kimya. Asa huyu hela yangu hataki kunipa, nifanye mapenzi na mtu bure? Siwezi.
Mimi hapa niko natumia tu ile uongozi wangu tu. Yaani nionekane mimi ni mjumbe, mjumbe msomi, mjumbe ambaye na malengo na misimamo. Wewe unatoa siri yetu tena mimi na wewe.